Na kuna ratiba, kuna sessions za surprise and all that, so nafikiri tutegemee surprise za kutosha. Mimi mwenyewe nasubiri hiyo surprise.
Okay.
Kwa hiyo kuna session ambayo ni special kwa ajili ya surprise. Nani anafanya surprise sijui, lakini kuna session ya surprise.
Kwenye
Nasubiri ma coordinators wanipe taarifa zaidi.
ratiba yako bana.
Kwa hiyo ratiba ipo ya.
Unaona surprise ndio uvalishaji wa pete.
Surprise wameshaja. No, upete sio surprise kwa sababu tayari bango linasema Royal Engagement and Birthday. Kwa hiyo pete nafikiri inaweza kawa sio surprise kwa sababu tayari pale kwenye bango linasomeka. Si ndio? Kwa hiyo nafikiri pete sio surprise. Maybe there is another big surprise. And myself I can't wait to see.
Tufanye ingekuwa Dulla Makabila angekualika kwenye ile harusi yake, ungekuwa MC, pengine ungekuwa ndio MC pekee kushuhudia harusi mbili za Zailisa kwenye mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Probably, na of course Juma alikuwa anaishi sana pia, alikuwa ananicheki kwa ajili ya jambo lake. Kwanza tu alivyoweka mambo yake sawa na Zailisa back then, alikuwa bwana, na jambo langu linakuja bro, na this time is serious. Sasa Juma aga anaongea ongeaga, lakini ndio hivyo, ratiba zangu zilikuwa zime tight hivyo, hata kwenda kuhudhuria pia, sababu nakumbuka familia ya Jua Kali ilienda kule kwa support, mimi sikuwepo kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine.
Sasa Haji Manara atakuwa amekwambia kitu gani ile bwana? Umpambe vipi ambaye tunatarajia atakwambia?
Bahati mbaya au nzuri sijapata wasaa wa kuzungumza na Manara kwa sababu mimi nimetoka safari leo. Yaani ndo nime touch down jioni hii, nilikuwa nje ya nchi, kwa hiyo nimeingia hapa, nimeweka mambo yangu sawa, ndio nimekuja kwa ajili ya kazi ya Manara. Kwa maana hiyo nilikopo nje ya nchi for like a week. Kwa hiyo Manara yuko busy na ma interview na nini na nini, sijapata nafasi. Kwa hiyo nimekuwa nikiwasiliana na vijana wake, coordinators and all that. Sawa, na ndio tumepata na program. Kwa hiyo labda kabla tujaanza shughuli tunaweza tukapata mawili matatu ya kuzungumza, tujue kitu gani ambacho tunakwenda kuishi nacho. Lakini somo la kwanza kufanya kazi na Manara, kwa maana hiyo najua touch zake, najua flavor zake, najua anapenda vitu gani, anapenda vitu vizuri, na pengine ndio maana akasema kanambia wewe. Yeah.
Sasa MC, kuna jambo pia na wish kukuuliza kutokana na baadhi yanayoendelea kwenye mitandao, kwa sababu ushaingia kwenye ndoa pia unajua mambo ya. Kuna story inamhusisha sana Baba Levo sasa hivi na mke wake na ambaye ni side chick kwa upande wake. Mambo amekuwa hadharani sana, kwa upande wake anazungumzia kwamba ni sahihi. Kwako kwenye ndoa ili swala wewe labda una lipi la kutuambia?
Unajua Baba Levo yeye ana jinsi ya amechagua maisha yake yawe. Unajua wakati mwingine huwezi kumwingilia mtu ambavyo anatakiwa aishi. Sawa. Kila mtu ana staili yake ya maisha, kila mtu ana jinsi ambavyo amejiweka, amejibrand kama hivyo unavyosema. Kwa maana hiyo siwezi kumpangia maisha. Kwa maana hiyo yeye kama ameona kwamba yuko sahihi, basi tuheshimu hilo. Sawa eh? Yes. Mtu mwingine unaweza kuona uko sahihi, lakini wengine wakaona uko sahihi. Kwa maana hiyo kila mtu abaki na mtazamo wake vile ambavyo anaona, yeye amefanya alichoamua kufanya, hivyo maisha yataendelea, kwa sababu maisha yaishia hapo. Yeah.
Hataki kujudge.
Hataki kujudge of course. Yaani hataki kujudge kwa sababu maisha bwana, yako hivi. Wakati mwingine unajifunza kutokana na makosa. Sawa. Kwa hiyo kuna makosa hapo unapohisi kwamba wewe uko sahihi, kuna mwingine anaona kwamba umekosea. Sawa. Alafu baadaye unakuja kugundua kwamba yule ambaye alikuwa anahisi umekosea kwamba akawa yuko sahihi. Sawa. Kwa hiyo wewe inakupa ni funzo. Sawa. Lakini wakati mwingine unaweza kujihisi kwamba umekosea, kumbe uko sahihi. Anakuja mtu anakuuliza kwamba uko sahihi. You see, kwa bado inaendelea kuwa funzo. Maisha hayakomi hapo, yanaendelea bro. Yeah.
Niliona comment yako kwa Harmonize baada ya kutoa goma lao lile na Marioo. Kipi kilikukosha kwenye kazi yao?
The combination actually comeback yao imekuwa kubwa. Ukiangalia toka kipindi kile Naogopa ilikuwa bonge la hit track, na mimi nimeitumia sana kwenye maharusi. Unajua ukisema unafanyaje, kumbe mzee unaitikia naogopa. So ilikuwa ni combination nzuri sana, na kama ile picha alivyokuja kwenye Irania kama Cristiano Ronaldo na Messi, unajua ndio yani imekaa vile vile yani. So na wameleta hii hapa away. Ah man, wakati nimesafiri ndio nyimbo ambayo nilikuwa naisikiza sana na najaribu kusikiliza kuangalia nani kamfunika mwenzake, unapata kigaziko yani. Unamsikiliza anaanza pale Marioo unasema ah noma, akija akikoa yule jamaa Makonde, ah yeah. Unasema sio kweli. So unasikiza lines, unasikiliza melodies, unasikiliza flavor inayokuja, bonge moja la combination yule jamaa babu kubwa. Kwa hiyo that's why mimi mwenyewe nilivyoona nikaweka vimoto pale akasema kwamba yes, mnyama wapo.
Ile comment yake ilikuwa ni kwenye ile baada ya Harmonize kupost ile yuko na Poshy au sio kwenye wasila?
Sio kwa ajili ya Harmonize na Poshy, ni kwa ajili tu ya ngoma line naikubali tena. Nafikiri verse ya Harmonize wife anaipenda sana, sijui kwa nini. Yes.
Lakini unatamani kushuhudia ndoa yao au fungishe Harmonize na Poshy?
Nane Harmonize na Poshy.
Haya masuala ya mastaa na ndoa zao bwana, mimi nafikiri ya mimi zikija mimi nazipokea tu, yani imeshakuwa too much.
Yeah. Mwaka jana ilikuwa ni mwaka jana, si mwaka huu, kwenye harusi ya Don Fumbwe.
Yeah. Eh.
Moja ya vitu ambavyo ulivizungumza Diamond na Zuchu alivyoonekana pale watoka wawili, ukasema unatamani siku moja wafungishe ndoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini leo nimeona asubuhi Mondi ameamka amechafua kule, anasema kwamba niko single na nini, baadaye akasema pia kwamba sio sawa na nini, alikuwa anatania na nini. Unatamani mwaka huu ufanikishe hili kati ya ndoa yao Diamond na Zuchu?
Of course no wish. Diamond ni is a big fish, man. Sasa ikitokea